Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, tukiwa bado tunaendelea na darasa zetu mbalimbali za adhkari na dua pamoja na nasaha mbalimbali, niwaombe wale ndugu zetu ambao wanapita katika chaneli yetu hii lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili waweze kupata faida kubwa sana kwa maudhui na mada mbalimbali ambazo tunazileta katika chaneli yetu hii. Kadhalika vile vile usisahau kushare video zetu kwa watu wengine ili ujumbe huu uweze kuwafikia na watu wengine. Leo tunakwenda kuangalia vitu viwili vikubwa sana, na hili si jambo la kulidharau, ni jambo la kulichukua na kwenda kulitumia. Kwanza nawaletea leo Sayyidul Istighfar, alafu la pili nitakuleteni dua ambayo Mtume wetu Muhammad alikuwa anaisoma sana, na tumehimizwa sisi Waislamu tuwafundishe hii na watoto wetu, kwa sababu ni kinga iliyokuwa kubwa sana. Kwa hiyo ni vyema tukasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili tukaweza kuondoka na faida hii kubwa kabisa ambayo siku ya leo tunaileta. Hii Sayyidul Istighfari kwa mimi na wewe, labda unataka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukidhie haja yako na shida yako na jambo lako, au kuna kitu wewe unakihitaji kukipata, basi tumia hii Sayyidul Istighfar, ifanye hii kwa siku mara 40, kisha baada hapo basi mwambie Mwenyezi Mungu haja zako na mwambie Mwenyezi Mungu shida zako. Na hakuna ambaye aliomba kutumia hii Sayyidul Istighfari alafu akaferi katika maombi yake. Sijawahi kumuona. Labda ni mtu ambaye atafanya hizi istighfari lakini akafanya tu katika ulimi na wala hakufanya kwa moyo. Lakini kama utafanya hali ya kuwa umeamini, ukafanya hali ya kuwa ukahudhurisha moyo wako, wallahi lazima Mwenyezi Mungu anakupa kile ambacho wewe unachokihitaji kwa hizi dua ambazo unaweza ukaziona ukazidharau, lakini ni vitu vikubwa na ni vitu vizito sana sana sana. Twende tukaingie tukazieleze hizi mbili nikutajie ili uweze kuzichukua na uweze kuzikamata. Lakini kuna yule ambaye anaweza kasikiliza labda pengine asielewe, pengine atataka msaada zaidi kuweza kueleweshwa, basi nambari yangu ya simu ni hii hapa ya WhatsApp, unaweza kunitumia message nikakuelewesha kama kuna sehemu utakuwa hujaelewa, ambaye ni 0793 052 052, 0793 052 052. Ukizijua hizi adhkari hizi, ukazijua hizi istighfari mbalimbali hizi, hauna haja wewe kwenda kwa mganga ukapigwe chale, ukaliwe mbuzi, ukafanya makafara. Wallahi hizi ndio kafara zilizokuwa kubwa sana. Ndio maana mara nyingi nawaambiaga hata ndugu zangu wale wanasiasa ambao wanagombea pengine nafasi mbalimbali za uongozi, una haja wewe kwenda kwa wataalamu, kwenda kuchanjwa. Hizi istighfari ambazo nazielekeza hapo wewe zitumie, nenda kazitumie hizi, basi utakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Wallahi, isipokuwa tu wakati unasoma basi usome hali ya kuwa una yakini, usome hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako, usome hali ya kuwa unaamini kwamba hii ninachokifanya basi Mwenyezi Mungu atanijibu. Hiyo ndio kubwa sana katika hizi istighfar. Na hii ndio istighfar iliyokuwa kubwa zaidi, ni hii ambayo nitakwenda kukuelekeza muda huu. Twende nikakuelekeze. Nitaanza hii ya kwanza, ambayo ukimaliza kusoma hii basi utamuomba Mwenyezi Mungu, utamwambia Mwenyezi Mungu shida zako unazohitaji, haja zako unazohitaji, utamwambia Mwenyezi Mungu baada ya kufanya istighfar hii. Unaweza ukafanya mara 3, ukafanya mara 10, ukafanya mara 40 kwa idadi yako. Lakini mimi kwa uchache nakwambia fanya mara 40 kwa siku. Alafu pili, kuna dua ambayo kaielekeza Mtume wetu Muhammad kwamba hii tuwafundishe na watoto wetu. Lakini twende kwanza katika hii istighfar ya kwanza. Hii inasomwa hivi, ngoja nikusomee neno moja moja ili uweze kuyakamata na uweze kuyashika. Nasoma Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika wa wa'adika ma astata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hiyo ndio ya kwanza, na hii ndio sayyid al-istighfar. Nairudia tena kwa mara pili, inasoma Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika ma astata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hiyo unaweza ukaisoma kwa idadi ya mara 40 kama nilivyokuelekeza. Kisha baada ya hapo insha Allah basi mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu yale ambayo kwamba wewe unahitaji katika yale ambayo unahitaji. Hiyo ni ya kwanza ndugu yangu katika imani. Ya pili ni hii ambayo hii sasa Mtume katuelekeza tuwafundishe na hata watoto wetu majumbani waweze kuzijua na waweze kuwa nazo hizi, kama ni kinga katika watoto wetu, ni kinga yetu sisi wenyewe majumbani. Tuisome hii mara kwa mara katika majumba yetu. Yenyewe inasoma hivi: a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa wa dhar'an wa bar'an wa min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma ya'liju fiha wa min sharri fitani al-laili wan nahar wa min sharri kulli tariq illa tariqan yatraqu bi khairi ya arrahman allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbil arshil azim ma shaa Allahu kana wa ma lam yash'an lam yakun wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hiyo ni ya pili nimekuletea, ambayo hii sasa utawafundisha watoto wako pale nyumbani. Ina maana wakaririshe, ikiwezekana basi kila siku wewe unawapa mtala wa kusoma, unawapa ni kama vile unawaimbisha, ili mradi waweze kuhifadhi. Hii ni nzuri sana wakiwa wanaisoma hii kila siku kwa ajili ya kuwalinda watoto wako ambao wanasoma maskuli, wanasoma siku katika maprimary huko, wanasoma mavyuo huko, kujikinga na hasadi mbalimbali, kujikinga na sihiri mbalimbali na kujikinga katika vile ambavyo vyenye kudhuru. Kwa hiyo ichukue, nenda kaifanye kazi. Lakini ya mwanzo nimekupa Sayyidul Istighfar ambayo unaweza ukaisoma, kisha baada hapo ukamwambia Mwenyezi Mungu haja yako nini, shida yako nini. Na wallahi hakuna aliyesoma istighfar kama ile kisha akamuomba Mwenyezi Mungu haja zake alafu Mwenyezi Mungu asimpe. Ichukue, nenda kaifanye kazi biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.